Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Sebule la Shangwe. Mimi wako Randerson Saab. Nilikuwa nimekuahidi ya kwamba leo tunakuwa na mtu mzito, leo tunakuwa na mtu mkubwa sana katika industry ya music, sio Coast peke yake, bali Kenya kwa ujumla. Naye si mwingine ni brother yetu Harrison Katana. Na nafikiri tunamfahamu vizuri akiwa na ile kundi lake la The Mushrooms. Yeah, tuko naye katika studio siku ya leo. Tumefanya kidogo special, it's a special edition kwa sababu kuna baadhi ya maswali ambayo itahusisha wasanii ama ni wanamuziki wengine wa nyimbo za Injili ama zile nyimbo zingine. Kuna maswali fulani ambayo inatuunganisha pamoja, ndio maana tukaona ni muhimu sana tupate kumuita na kuweza kumpatia nafasi kutuelimisha baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kufahamu kama wasanii wa nyimbo za Injili pia, maana tusibaki nyuma, dunia inasonga mbele. Tunaye katika studio zetu Bwana Harrison Katana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, tumeambiwa tugote, tugote.
Tugote sasa naona sasa au ni kugota ni vile sasa mask tumetoa kule but tulikuwa tuko nazo. Mpenzi mtazamaji, tunamkaribisha na nafikiri mahali ulipo utakuwa na kalamu na karatasi yako kuweza kupata yale ambayo tutazungumzia, point kadhaa mbili tatu ambazo zinaweza kusaidia especially kama wewe ni msanii wa nyimbo za Injili ama hizi nyimbo zingine. Bwana Katana, karibu.
Asante sana, namshukuru Mungu kwa hapa na asante sana kwa mwaliko wenu.
Sawa sawa. Naam. Karibu sana.
Ndio,
Ningependa pia upate kumsalimia mtazamaji mahali alipo, kwa sababu ako makini sana kutufuatilia.
safi, asante.
Ukimsalimia kwa kamera hii. Ndio.
Wakenya wenzangu, mambo poa? Wanamuziki mko vipi? Tegeni masikio leo mpate uhondo. Karibuni sana.
Safi sana. Asante sana ndugu yangu. Bwana Katana, kuna malalamishi. Ningependa kwanza kujua MCSK na wewe ni nani katika hiyo chama?
Mimi ni mkurugenzi wa eneo la Pwani, yani director wa Coast Region wa MCSK.
Wa Coast Region wa MCSK.
Ndio.
MCSK maana yake ni nini? Maana wengi unasikia tu MCSK copyright copyright. MCSK maana yake ni nini na kazi yake ni nini?
Aha. MCSK kwa kirefu ni Music Copyright Society of Kenya, na inasimamia haki miliki za wanachama wake, sio wanamuziki wote, wanachama wake.
Naam.
Na katika haki miliki hizi ziko haki miliki nne.
Naam.
Kuna haki miliki ya publishers ambao ni wahusikana na mambo ya mauzo ya muziki, na kuna haki miliki ya arrangers, wapangizi ama wapangilizi wa vyombo wakati wa kurekodi, na kuna authors, hawa ni waandishi wa mashairi, na composers, hawa ni watunzi wa sauti.
Naam. Nafikiri hapo kidogo ungejaribu kufafanua vizuri zaidi, maana kama umesema kusimamia hakimiliki ya hao watu wanne, na nafikiri pia kuna bodi nyingine inaitwa kama Kenya Copyright Board.
Naam,
Ni unaweza kutofautishia kati ya Kenya Copyright Board, but zote naona ziko na copyright copyright.
ndio.
So mtu anataka kuelewa MCSK na copyright tofauti yake ni nini?
Okay, MCSK ni kampuni binafsi, yani private company inayosimamia haki miliki za hao niliokutajia. Kenya Copyright Board nayo kwa Kiingereza tunasema ndio regulator, manake kampuni zenye kusimamia haki miliki Kenya ziko tatu za muziki.
Naam.
Ukiongeza kuna moja ya waandishi wa vitabu, kuna MCSK, KAMP na PRISK, alafu kuna hii nyingine inaitwa CopyKen.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hizi zote ni collective management organizations, ni vyama vya kukusanyia members wao wasanii pesa, na KECOBO ndio kama mwangalizi wa serikali wa hivi vyama vyote na mambo yote, masuala yote ya hakimiliki, Copyright Kenya, Kenya Copyright Board, kama vile Energy Regulatory Commission, KECOBO ni kama hao.
Naam. Okay. Naam, bwana director, tunauliza kuna tofauti gani kati ya Kenya Copyright Board na MCSK, Music Copyright Society of Kenya?
Tofauti ni kwamba Kenya Copyright Board ndio kama shirika lililopewa jukumu la kuangalia kampuni zote zenye kukusanyia wasanii pesa, members wao.
Naam. Naam.
Nikisema hivyo, zinaitwa kwa Kiingereza Collective Management Organizations ambazo ni CMOs. Kuna MCSK ambayo ni Music Copyright Society of Kenya, kuna KAMP ambayo ni Kenya Association of Music Producers, kuna PRISK, Performers Rights Society of Kenya.
Naam.
Hizi tatu zinasimamia haki miliki na haki jirani za miliki za wasanii. Kuna CopyKen, hii inasimamia waandishaji wa vitabu na wachapishaji wa vitabu.
Wa vitabu. Naam.
So Kenya Copyright Board ndio kama shirika la serikali linazo regulate hivi vyama vyote, kama vile kuna Energy Regulatory Commission, kuna commission zingine ambazo zinasimamia mambo ya shughuli za kibiashara katika Kenya.
Mhm. Naam. Mhm. Okay. Kuna kuwa na malalamishi sana na tetesi nyingi sana, unakuta mtu analalamika, mimi nyimbo zangu zinachezwa sana kwa redio, lakini MCSK nafaa utulipe. Na maajabu huyo mtu hajajisajili kwa MCSK. Ningependa hii nafasi nikupatie ujaribu kutufafanulia vizuri jinsi gani mtu anaweza kuwa mwanachama wa MCSK na requirements gani ambazo anahitaji kuwa nazo ili apate kufaidika na mziki wake. Mm.
Kwanza kabisa kuwa mwanachama wa MCSK lazima ujaze application form ambayo yapatikaniwa kwenye website ya MCSK www.mcsk.or.ke. Unaona? Sasa ukienda pale kwenye hiyo website uta download fomu ya application form uijaze, uta download works declaration form.
Mm. Naam. Mhm.
Hii form unajaza miziki yako ambayo umeshairekodi, umeshaitoa, inachezwa maredioni.
Mhm. Naam.
Alafu zile mbili kulingana na ile region ambayo uko, unaenda kwenye ofisi ya MCSK, ndio unaenda na 5,000 kuomba kusajiliwa kama mwanachama wa MCSK.
Naam. Naam. Mhm. 5,000.
5,000.
Okay.
Naam.
Hapo nafikiri naweza kuingiza swali ya mtu mmoja tuijibu kabisa kabisa tukisonga. Kuna dada yangu anaitwa Rehema Kilifi. Amesema kwamba kulingana na hali ya corona vile imekuja imerudisha kila kitu chini.
Naam.
Kunao uwezekano wa mtu kulipa pesa polepole, maana wakati mwingine kupata 5,000 kwa pamoja inaweza kuwa ngumu sana. Kuna kipengele kama hicho kwamba mtu anaweza kuwa analipa anatuma angalau 1,000 leo, baada ya wiki mbili 500 hivi mpaka akamilishe, then awe apate kwa mwanachama apate kujisajili.
Kusema kweli hakuna kipengele kama hicho, na ningempa ushauri, tafuta njia ya kutundiza ama kuweka hizi pesa, umpe mtu akuwekea ama ukaweke benki, ukifikisha 5,000 ukifika 5,000 uje ufanye.
Mm. Naam. Mm. Ama tafute kibenki kile kidogo kile cha mbawa.
Manake mimi nawaambia kila mtu, muziki ni biashara.
Naam.
Muziki, ukitaka kuingia katika muziki sharti uwekeze, kama vile unavyotaka kununua bodaboda ufanye kazi ya bodaboda, si wapeleka pesa alafu ndio uanze kupata pesa.
Mhm. Ya biashara nayo. Mm. Ndio, ndio.
Ukitaka kufungua kibanda cha kuuza mboga wafanya nini?
Mhm. Mm.
Utakwenda ujenge kibanda, ni pesa.
Mhm. Ni kweli.
Utakwenda ununue kama ni mboga, ni pesa.
Mhm.
Lazima kabla hivyo uende ukakate leseni ya county.
Naam.
Sasa wawekeza katika miziki ni hivyo hivyo pia, lazima uje uwekeze ndio uwe mwanachama.
Okay. Kunakuwa na shida nyingi sana especially wasanii wanakuwa na matarajio makubwa sana na MCSK sana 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 sana, wakitaka kujua pesa zao ni kwa muda kiasi wamekaa bila kupata pesa zao. And na nafasi ambayo nimepata kuwa na wewe, nafikiri ukitupatia mwangaza zaidi inaweza kuwa vizuri, ili alipo mahali mtazamaji wetu akapate kuelewa what is happening. Utupatie tu picha kidogo kuhusu jinsi gani MCSK inapata pesa ambayo inapeana kwa wasanii na ni katika milengo gani ama katika structures gani?
Sawa. Pesa ambazo za kusanywa na MCSK zinatokana na ulipaji wa leseni wa wale wanaotumia miziki,
Naam. Mhm. Mhm.
vyombo vya habari, yani TV na redio, mahoteli, nightclub,
Na radio, yeah. Naam. Mhm.
ukisema kama matatu na mahali popote ambapo miziki inatumiwa kwa kuboresha biashara kibiashara.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Huko ndiko ambako hii tunayosema collection.
Mhm.
Collection ni actually inatokana na leseni zile wale wanazolipa. Sasa mwanamuziki hupata pesa namna gani?
Mhm.
Randerson, wimbo wako umeuleta ukasajiliwa, umeshautoa uko maredioni.
Naam.
Kila unapochezwa wimbo wako mara moja redioni ama kwenye TV unazalisha shilingi 25.
Naam. Kwa kila play azinikiwa kwa redio ikichezwa tu mara moja tu 25 shillings, ama kwa TV pia 25.
Unazalisha shilingi 25 mara moja. Naam.
Ehe.
Sasa ukichezwa mara moja, serikali inachukua 5% withholding tax.
Mm.
Kutoka shilingi 25 unabakia na shilingi 23 na senti 75.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu MCSK, KAMP na PRISK wanaondoa 30% kwa kusimamia haki yako na kushughulika kwamba radio station hiyo hawajalipa na vitu kama vile.
Naam.
Unabakia na karibu seme shilingi, sitaingia kwenye zile senti, unabakia msanii na kama shilingi 16.
Naam.
Hii ndio atakaniwe ende kwa msanii 16 na senti kadhaa kutokana na shilingi 25.
Shilingi 16. Aha. Aha.
Sasa ikiwa hivyo, inakuwa kwa wimbo wako ama miziki yako kukuzalishia wewe shilingi 1,700, fanya hesabu, lazima umesikika ama umetumika mara 100.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa wimbo wako kukuzalishia wewe shilingi 17,000, lazima uwe umechezwa mara 1,000.
17 mara at least 1,000.
Je, ni wasanii wangapi miziki yao yachezwa mara 2,000 mara 3,000 jamani?
Wah.
Unaona hizi hesabu tumesema lazima tuwaelezee wasanii kwa ujumla na members wetu waelewe kwamba ukitoa wimbo uwe MCSK na hausikiki redioni, hupati hata ndururu.
Wah. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Utapata ile, tuna migao miwili, tuna general distribution ambayo ndio ile mwaka jana ukaleta vurumai 2530, kila mtu alipata hiyo.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Naam.
Kila memba wetu anapata general distribution pesa. Wewe ukipata 2,000, mimi nitapata 2,000.
Ile ni kwamba ni kiwango fulani kimetengwa kigawiwe sawa kwa kila mtu, kwa kila mwanachama.
Sawa kwa kila mwanachama, sio kwa wasanii wote, kwa kila mwanachama.
Exactly. Naam. Mhm.
Alafu kuna scientific distribution ambayo inalingamana na jinsi muziki wako ulivyotumika kibiashara kwenye redio, kwenye TV na kwingineko.
Naam. Mhm. Mhm. Okay.
Sasa iwapo wimbo wako walia kwenye radio station A Pwani peke yake, wewe usikia pale mara mbili mara tatu kila siku, ikifika mwisho wa muhula wa kama miezi mitatu umelia kama mara 30.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fanya mara 30 jumlisha na shilingi 16, 17, uone utapata pesa ngapi.
17, 17. Mm.
Ndio pale watu husema naibiwa.
Mhm.
Wimbo wangu nausikia Randerson yaucheza kila siku.
Mm.
Lakini akicheza kila siku Randerson kwenye kipindi chake, ana kipindi kimoja kwa siku, aondoka aenda zake, kesho akuchezee wiki nzima wimbo umelia mara 7, utapata pesa ngapi?
Haitoshani na hii pesa. Mhm. Mhm. Mm. Hiyo ni shilingi 17,000 mara 7. Lakini kweli nafikiri msanii mahali ulipo, kama wewe ni mwimbaji ama you are a musician, kuna kitu ambacho lazima ujifunze. Chukua kalamu yako na karatasi, kuna pointi za muhimu sana ambao mkurugenzi wa MCSK Coast Region tuko naye hapa anajaribu kutuelimisha ili tuelewe, maana ufahamu ndio kila kitu. Knowledge is power. Unaweza kuwa umekaa katika hali ya kutokujua kitu na ukaendelea kufinyika kila siku, lakini ukipata ufahamu inaweza kusaidia na kupiga hatua kwenda mbele. Amezungumzia kwamba kuingia katika chama cha MCSK ni kazi rahisi sana. Kuna form kwa suppose kudownload. Kuna ofisi pia zao ziko regionally, karibu kila region iko na ofisi yake. Unaweza kuwatembelea na ni ada ya shilingi 5,000 peke yake. Hakuna kulipa in installment. Dada yangu Rehema Kilifi, hakuna kulipa in installment. Weka kibox, weka pesa polepole kifike ukalipe na utakuta kila kitu kitakuwa sawa. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunaenda kunywa maji kidogo, alafu baada ya muda tunarudi tuendelee na maswali zaidi mazito kuhusu mambo ya MCSK na uongozi wake kwa ujumla. Kwa hivyo usiondoke, kaa mahali ulipo.